Siku ya Jumamosi nimemkamata mwizi wangu. Amina. Wakati mwingine unaweza ukawa unahangaika, unapata shida, lakini sasa wakati majira na nyakati zinapofika, Yesu lazima akufunulie, kwa sababu ni kitu ambacho tangu nimezaliwa sijawahi kuona. Ilikuwa ni Juma, tumetoka maombi ya vituo Jumamosi asubuhi, nikaenda kwenye shughuli zangu, lakini sasa kwenda katika shughuli zangu nikakoswa kama amani. Nafsi yangu ikawa ina shauku sana, yani nirudi nyumbani. Kila nikikaa nikakoswa amani, nikasema hebu ngoja niende nyumbani. Nikaenda nyumbani, lakini ninamshangaa Yesu ni wa ajabu. Ndio maana alisema uinua hata punda uongea. Yesu ni wa ajabu. Nimefika nyumbani sijafungua hata ndani, yani nazubaazubaa tu pale nyumbani. Nafsi ikaniambia hebu funua hapo. Yani nafsi tu inaniambia kwamba hebu funua hapo. Sio usafi, sio nini. Nikafunua. Lakini cha kunishangaza katika kufunua, nilikuta konokono kama kisado, na kila siku tunafanya usafi. Huyo ni mwizi, mshangilie Yesu. Yaani konokono ni kisado. Nikajiuliza, kila siku mazingira ni haya haya, kila siku ni hapa hapa, nikitoka kupikia nje napikia hapa hapa, nini hiki? Lakini baadaye nikakumbuka, nikasema huyu ni mwizi huyu, nimemkamata. Nikachukua maji ya uzima na amani yale baba aliyotuombea siku ya mkesha, nikachukua yale maji nikazimwagia. Lakini cha kunishangaza ni maji, ila yana uvuvio, yana nguvu. Konokono zote zilikufa papo kwa papo.
Shangilia Yesu wewe kwa makofi. Konokono huwa anazuia mafanikio. Konokono inazuia mambo ya uchumi na mengineyo. Endelea.
Kwa sababu nikasema kwamba, nikampigia mama, nikasema mama, nilikuwa nimesahau kuna tukio limetokea nyumbani kwangu, yani nimeona yani kuna konokono sijawahi kuziona tangu nimezaliwa. Kwa kweli mimi sijawahi kuona, huwa ninaona inaweza kuwa konokono mmoja. Nikamwambia tuzibebe tuzilete, maana kuna kinatoma huwa wakubali, lakini inabidi ukubali kwa sababu ziko hapa.
Wewe shangilia Yesu. Hebu nione. Mbona nyingi sana? Jesus. Oh. Kwa hiyo ulizikuta eneo gani?
Yaani tunapotoka baba, tunapotokea kwenye mlango mkubwa ambao walishafika nyumbani kwangu wanafahamu, huwa kuna au sio kwenye tenki, yani kwenye mlango mkubwa hapo hapo, yani pa kupiga hatua kutoka hapo kwenye kona ndo zilikuwa hapo, kwa sababu hata kina Dorcas hawakuweza kuona walioamka asubuhi, na mimi sikuweza kuona asubuhi. Lakini sasa baada ya kukaa pale, nafsi inaniambia nije nyumbani, niende nyumbani. Sasa kwenda nyumbani sijafungua hata ndani, ni kama nafsi kaniambia hebu angalia hapo. Kuja kuangalia nikakuta kisado yani kisado kinajaa, nikashtuka. Lakini baadaye nikajitia nguvu, nikaanza kuomba, nikakumbuka nina maji.
Yaani hao konokono ni kama kilo moja au nusu kilo labda. Imezidi nusu kilo. Wengi. Na wote hawa wamepatikana na wamekamatwa kupitia maji ya uzima na amani. Sasa leo tunayo chumvi ya madhabahu uzima na amani, tunakwenda kumaliza kabisa kwa jina la Yesu. Wamalizwe wasimalizwe, waishe wasiishe, watesi wa maisha yako wamalizwe wasimalizwe, waishe wasiishe. Ninaamuru Yesu akawamaliza kabisa watesi katika maisha yako.
Wanaotumia wadudu, wanaotumia wanyama, wanaotumia vitu, wanaotumia herizi, vikateketee kwa jina la. Hebu tumshangilie Yesu kwa matendo ya baraka. Sema amen. Sema amen. Sema Yesu anaweza. Hebu nyosha mkono wako hapo ulipo juu. Nyosha mkono wako. Ninatamka chochote katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili kilichojificha, kilichowekwa kwenye chumba chake, kwenye nyumba yake, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo la kazi, kwenye mifugo yake, kwenye ardhi yake. Ninaamuru kwa jina la Yesu Kristo, kila kitu kikafichuliwe, kikatolewe kuanzia sasa, kikaonekane na kikadhihirike na kikateketee kupitia maji ya uzima na amani, kupitia chumvi ya madhabahu uzima na amani. Natamka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Yesu Mungu mkuu mwenye uweza, ninavunja kila nira, kila falme, kila malango ya giza hayatakuwa na nafasi juu ya maisha yao. Ninatamka roho ya konokono haitaonekana tena katika familia yao, katika nyumba yao, kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Natamka na Yesu amekufungua. Piga kelele, sema nimefunguliwa.